Bado bosi, nataka kwanza waniamini, alafu ndo nifanye kazi, wasije kunishtukia haraka.
Nikikusuka unataka popcorn, nakupa popcorn unataka nikusuke. Na mikono mingapi we dada, mbona uliziki sasa?
Wewe ni
Alvin. Jina langu ni Alvin. Upokeaji wa wageni hapa hakuna kabisa. Hepi alikuwa anasema karibu kabla kumjua mtu ni nani, lakini wanataka kumjua mtu kwanza.
Oh, karibu sana Alvin. Nilisikia ulikuwa unaumwa. Pole.
Kama unavyoniona nipo sawa.
Na Viola, maana naona mmegandana kama ruba. Muda wa kula mko wote, muda wa kutoka mko wote. Hebu niambie, mnamalizana hapo ofisini au unampeleka nyumbani kwako? Unampeleka gesti hapa karibu na ofisi, si ndio?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Oh, Alvin, karibu.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kama unavyoona madam.
Nimefurahi sana kukuona tena.
Nimekuja kuuliza nianzie wapi.
Okay. Nenda pale marketing, watakupa mradi wa Home City. Nenda kaanze kufanyia kazi sasa hivi.
Sawa madam.
Unknown caller.
Unataka nini tena jamani? Nimechoshwa na sababu zake za kila siku.
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Naona leo tuna mfanyakazi mpya.
Hapana. Wala mimi sio mfanyakazi mpya hapa. Nyinyi ndo wageni.
Utakuwa Alvin.
Swadakta kabisa. Okay. Nimeambiwa mna faili la mradi wa msiti hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipewe nikaanze kulifanyia kazi.
Hii hapa. First draft ya Noneli. Utachoka kwake.
Ehe. Kulikoni? Umetoka kugombana na wazazi wako nini?
Acha kabisa.
Sitaki hata kuzungumzia kwa sasa.
Okay, it's okay, tutaongea hata muda wa lunch. Kwa sasa nipatie kwanza faili la mradi wa msiti. Nataka nilifanyie kazi hapa.
Kwa nini unalitaka?
Ah, iwe kwa nini? Lakini nimeambiwa nije nilichukue. Nimetoka ofisini kwa Madam Nice kaniambia nije nilichukue ile faili na nilifanyie kazi.
Lakini Alvin, mimi tayari nimeshaanza kulifanyia kazi.
Sasa mimi sijui hayo yote. Nimeenda kwake ameniambia nije nilichukue na nianze kufanyia kazi.
Sawa. Hata hivyo nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa majukumu. Mimi nadhani itakuwa vizuri kama utanisaidia. Ili hapa.
Ni mradi mkubwa sana.
Ndio. Na ulivyotuletea vurugu hapa ofisini. Ha, wewe acha tu.
Kivipi?
Wewe acha tu ndugu yangu. Ilibaki kidogo wote humu ndani tukose kazi. Sijui Madam Nice kamvuruga nini mzee wa watu. Bwana we, tukao wote kama vile tumekalia misumari. Yaani ungekuja humu ndani. Wallahi mimi nakwambia ungekuta majengo tu amekaa anasimama hivi na kuangalia.
Ikawaje?
Hatujui Madam Nice alilimaliza vipi. Sisi tumekuja tu kuona Mr. John kaja kusaini mkataba.
Natamani kujua nini kilichotokea. Maana yule Mr. John ninavyomjua ni kiwembe. Hey, acha ni balaa.
Yaani wewe jamaa wewe, yaani mimi nasema umekosea sana kuwa na Happy. Yaani wewe humu ndani ulitakiwa kuwa na Ana. Mwanamke ya ndani hivi ni perfect couple. Ah. Kosea kabisa yani. Na kamdomo kako mkichangana kamdomo cha Ana mnakuwa vimdomo.
Shavuka huko mimi mwenzio. Unadhani nipo huko huko namfuatilia fuatilia Ana. Shatoka huko, si unaongea nini? Eh. Hey. Utasubiri sana utoniona. Shavuka bro.
Aha, haya. Acha tuendelee kusubiri.
Kweli kabisa ni nilipoanguka nilijua ndo naenda kufa. Yaani nilijua ndo basi tena.
Da. Pole sana mshikaji wangu.
Asante. Na mambo mengine kama unavyojua, ilikuwa sina mtu wa kuniuguza kabisa. Hivyo akaja yeye, ndio maana ukanikuta pale.
Unatakiwa kumshukuru sana Happy. Kwa sababu hakuna mwanamke ameweza kuweka kazi yake hatarini kwa sababu ya mtu. Happy anaonekana anakupenda sana. Chunga sana Alvin, usije ukampoteza kwa sababu utakuja kujutia.
Alijua hilo ni na ndio maana nimeamua kumnasa na kuishi naye moja kwa moja. Sasa hivi naishi naye kama mke wangu.
Umefanya maamuzi ya maana sana.
Vipi nawe kuhusu na madamu wako? Unaendeleaje?
Acha tu. Ni hadithi ndefu.
Lakini nina muda wote wa kusikiliza.
Mambo yalikuwa mazuri, lakini tena kila kitu kimevurugika.
Kwa nini sasa?
Maya anaonekana anajali kazi yake zaidi kuliko kitu chochote kile. Yaani hana muda kabisa. Na mimi siwezi kufanya kazi hiyo.
Sasa kwa hiyo ndo mmeachana?
Ni kama tunacheza mchezo wa Tom na Jerry. Bado hajajulikana nani atakayekamatika.
Neli,
Naona sasa Madam Maya amepata mpinzani.
umeondoka muda gani kula? Hata sijakuona.
Kama unavyoona nimetoka kula na Alvin.
Lakini bado ungeniambia, tungeondoka wote. Unajua nimezoea sana kula na wewe.
Naona na nyumbani kwako usiku huwa unakula naye, si ndio?
Labda kesho. Nafikiri tutaongozana kwenda kula pamoja.
Sawa, nashikilia ahadi yako.
Bwana Neli, hili tatizo silioni likiondoka leo wala kesho.
Atajua mwenyewe. Lakini kwa sasa nataka ampatie mtu challenge.
Asante.
Kwa nini usitoke tunakwenda kula? Ndio unapumzika kidogo.
Wakati mwingine naona ni bora nikae tu.
Kazi zipo tu. Au umeanza kufanya kazi kwa mashindano kama kina madam? Maana nasikia unafanya kazi kwa kushindana.
Nitawezea wapi? Mimi najaribu kuwajibika tu.
Wajibika, lakini kwa kiasi. Ni mrembo sana.
Anataka nini leo huyu jamani? Ikabidi kwanza nikale, mambo mengine baadaye. Okay. Umekuja kupima nini tena?
Sijaja kukupima madam. Nimekuja kukuambia tu kuwa nakuamini kwa kile ulichoniambia.
Si ungekaa nalo tu. Kwa nini umekuja kuniona?
Kwani ni vibaya kutumia kila sababu kuja kukuona Nice?
Unataka nini Jofu?
Unajua nilikuwa na wivu kiasi gani niliposikia unatoka na yule mzee.
Sidhani kama inakuhusu.
Inanihusu sana. Nimekumisi sana Nice mpenzi wangu. Nina uhakika na utakuwa umenimisi. Tusifanyiane hivyo.
Unataka kunifanya nini Jofu? Wewe si una mke wako? Sihitaji tena kuingia kwenye wakati mgumu kwa sababu yako.
Kuhusu mke wangu niachie mimi. Nitadili naye. Unachotakiwa ni kunipa nafasi tu.
Najisikia vibaya Jofu. Sitaki kumuumiza tena Mariam. Ni mwanamke na ni mtu mwema sana, na sihitaji kumuumiza tena.
Vipi kuhusu sisi? Huoni kama tunaumia? Kila nikikuona unaumia. Kila nikikuona natamani kuwa na wewe. Najua na wewe unahisi hivi Nice. Kwa nini tujinyime lakini?
Kulikoni? Mbona upo juu juu?
Simuoni Jofu na sijui hata kaenda wapi.
Ah, Mariamu. Mwache baba watoto apumue. Pengine ameenda kula.
Ndio asipokee simu kweli?
Yaani uko naye hapa, lakini unavomchunga hata mbuzi ana afadhali.
Yule mwanaume ni zaidi ya mbuzi. Si nilikuwa naye hapa na bado anachepuka.
Kwa kitu kitotokea, sidhani kama Madam Nice atampokea. Si unajua anajielewa yule.
Sijui Ana. Unajua mambo ya mapenzi hayatabiriki eh?
Uko sahihi. Si unaona mimi nilivyojizalisha ile siku.
Ana, kwa nini usiachane na raha zake ukaendelea na maisha yako?
Hata kama nikisema niendelee naye, nampatia wapi?
Kwa nini usimfikirie Alvin? Unajua yule ni kipofu sana kwako.
Sijui bwana. Mimi na njaa, nenda kula.
Dada, dada, samahani, njoo mara moja. Samahani dadangu.
Bila samani.
Unafanya kazi hapa?
Ndio. Nikusaidie nini?
Namtafuta Nice, sijui yupo ndani.
Wewe ni nani kwanza? Siwezi kutoa taarifa za kazini kwangu, tena za bosi wangu kwa mtu nisiyemjua. Itakuja kama ni jambazi.
Hapana dada, umenielewa vibaya. Nilikuwa nampigia simu yake hapatikani. Mimi ni mume wake mama.
Unasema?
Nimekwambia nataka nionane na mke wangu binti. Mbona kama hujanielewa?
Nilitaka tuongee kidogo. Hata hivyo Madam Nice hayupo. Ametoka kidogo.
Ameenda wapi na huu ni muda wa kazi?
Sio kwamba afanye kazi hapa. Namaanisha kwa sababu ametoka kidogo, ameenda kwenye kikao. Ameenda kukutana na mteja.
Halafu nampigia simu zangu apokei.
Hiyo ni kwa sababu yupo kwenye kikao. Si nimekwambia lakini.
Kwa hiyo wewe ni mume wake Madam Nice kabisa. Wa ndoa yani.
Mbona kama unashangaa? Kwani Nice hajawahi kusema kama ameolewa?
Amesema, lakini sikujua kama mwanaume wake utakuwa ni wewe.
Kivipi yani?
Mmefunga ndoa kanisani au msikitini, mahakamani labda, au mmeamua kuishi tu?
Ndoa ya kanisani.
Mmeendana sana. Yaani mko nice couple. Ngoja nikamwangalie kama amerudi.
Okay, sawa twende.
Hapana, hapana. Nitaenda mwenyewe. Nitamwambia kukutia hapa.
Hakuna haja kwa sababu nataka kuonana naye. Kwa hiyo twende wote.
Hata kama unajua wageni tofauti na kazi za ofisi huwa hawaruhusiwi kabisa kuingia. Na kama unavyojua Madam Nice ni bosi mkubwa sana. Na ni vizuri kama tukiilinda heshima yake.
Basi sawa, nenda mwambie atanikuta hapa. Na kama hajarudi itakuwaje? Siwezi kuendelea kusubiri hapa. Chukua namba yangu. Kama hajarudi utanipigia simu ili niweze kuondoka. Nitawasiliana naye baadaye.
Sawa. Basi sawa, nipe dakika 5 tu.
Sawa.
Jamani, jamani. Kumbe Madam Nice ameolewa na watu hatujui. Yaani hata mimi ana hii habari imenipita jamani.
Ndugu yangu, kwani pombe bado ipo kichwani au?
Umesema?
Nimeona unaongea mwenyewe nikajua labda pombe bado inazunguka kwenye damu.
Sio hivyo. Nina habari. Sawa ndugu yangu. Nina kubwa kuliko kutoka huko nilikotoka.
Nini tena?
Si nilivyotoka nje nimekutana. Subiri kwanza. Nataka nitumie habari kuziba pengo la jana. Madam Nice yupo? Nakuja.
Binti anaekaeka huyu jamani. He.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo.